Kwa taarifa hiyo, tukitoka huko tunaelekea katika kaunti ya Mombasa ambapo wadau wa sekta ya ubaharia na uchumi wa majini kutoka nchini na Korea wamezuru chuo cha ubaharia cha Mount Kenya mjini Malindi katika kaunti ya Kilifi. Lengo la ziara hii likiwa ni kusaka njia za kuboresha hali katika sekta ya ubaharia nchini kwa ushirikiano na taifa la Korea. Kwa sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Quinto Wafula aliyekita kambi katika chuo hicho akiwashirikisha wadau kuhusu ziara hiyo. Quinto, iwapo unanipata, tueleze hali ni ipi huko?
Shukran Sufufu Chichi Josephine, jinsi ambavyo umetaja na kujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Kilifi katika chuo hiki cha MKU ambacho kimezamia mafunzo ya ubaharia katika eneo hili, na jinsi ambavyo umesema wadau kutoka Korea na vilevile kutoka hapa nchini wamekutana hii leo ili kupata mbinu za kuboresha hali ya masomo katika sekta hii ya ubaharia. Kwa hiyo nitakuwa nawahusisha tu waweze kutueleza lengo haswa ni lipi na mbona wako hapa. Thank you so much, madam. And maybe you can just start kwa kujitambulisha kwa mtazamaji, unaitwa nani?
Okay. Yeah, my name is Dr. Marceline Kamande. I'm the Deputy Vice Chancellor, Academic and Research Affairs, Mount Kenya University. Today we are in Maritime Academy in Malindi, which is our center for maritime training. And we are very glad to host a team from Korea who are here to be able to mentor us as a center on how we can be able to improve on our maritime engineering programs and the nautical science programs.
Maybe how is that beneficial? Rather, what is the main aim? Why are they here?
Yeah, the reason why they are here is because for us to be able to mount the maritime engineering training and the nautical science, we need collaborators from the international space who have been in this business for long. And we are looking forward that in our collaboration with them, we will be able to open up collaboration in being able to benefit from staff from their side. The team that is visiting us is a team of professors who are from different universities in Korea who have been doing a lot of maritime training, and we are looking forward to benefit from this collaboration in terms of being able to establish an academy that is going to contribute heavily to the training of the maritime space.
Thank you so much, madam. Labda vile vile tuweze kusikia kutoka kwako. Anza tu kwa jina, ujitambulishe, unaitwa nani?
My name is Professor Evans Kerosi, the Executive Director, Maritime Academy and the TVET Arm of Mount Kenya University. Yes.
Or maybe how is this event, today's event, impacting the Maritime Academy of the MKU?
We are quite thrilled because as getting these visitors from South Korea, we are enriched in matters of getting expertise and professionals for curriculum development, staff exchange, and also even infrastructural benefits. In such a collaborations, our students can easily get an exposure, and even our staff. We hope and expect that we are likely to get a lot of benefits out of this visit of the delegation from South Korea.
Thank you so much. Maybe you can also get to hear, tuweze kusikia kutoka kwa mmoja kutoka Korea. Just start by your name, tell us who are you and why are you here today. Just hold this for you.
Okay, yeah. Okay, my name is Professor Jin-Soo Park, Professor Emeritus of the Korea Maritime and Ocean University. Yes.
Why are you here today in Mount Kenya?
Oh, this is my first visit to Malindi and also Mount Kenya University. We have come to see what they are doing, what they have prepared or arranged for the maritime training and education sectors.
Maybe after this meeting you are going to have an engagement, where should we expect the maritime sector in Kenya at large?
Oh yes, I have been here, I have involved in the Kenya in the MET, Maritime Education Training issues for many years. So I know some other maritime education training institutions in Kenya, in other city, but first time to here. But I saw there is a beautiful facilities they have, and good buildings and good equipment there. And then, but I understood they are waiting for the accreditation or the permission, approval from the government side, I expect. So after they got all the procedures has completed, Then at that time maybe they can cooperate with some Korean institutions, the further development. Yeah, that's it.
Thank you so much.
Yeah.
Thank you so much. Thank you so much. Asante sana mwenzangu. Jinsi hivyo ndivyo hali ilivyo hapa kutoka eneo hili la Malindi. Wamejitokeza wadau ili kuweza kutafuta mbinu za kuhakikisha kwamba wanaboresha sekta hii. Imetajwa kwamba haijazamiwa sana, lakini ina nafasi chungu nzima ambazo kwa hivi MKU Malindi ni mahali ambapo wanafunzi wanaweza kuja wakasoma na vile vile wakapata kupokea elimu hii ya ubaharia na vile vile masuala yanayoendana na uchumi samawati. Kutoka hapa katika kaunti ya Kilifi, eneo hili la Malindi, mimi ni Quinto Wafula. Kwa hivyo tuchukue mapumziko mafupi, kisha tutarejea muda usio kwa mrefu. Mapumziko.